Sifia ule umependeza, makalio yote ukikaa kwenye pikipiki, makalio yanakuwa makubwa, pikipiki yote unajaza wewe mpaka upepo unaisha. Mchina anabadilisha saizi niwe na tumbo dogo dogo. Wanaume unapenda shape. Mungu wangu, tumbo litakalokuja huko utakoma tu. Wewe subiri. Nakwambia utakuwa unatembea inatikisika. Kwa hiyo Mungu atusaidie sana. Ngoja tuingie kipengele kingine. Ndugu zangu, tubadilike. Dhambi ni mbaya. Dhambi ni mbaya. Wewe ukiingia kule YouTube usije ukafikiri kumbe huko na hubiri upako. Sihubiri upako huko. Yaani huko siko kwenye upako. Siko kwenye upako kabisa. Tanisamehe wewe unayependa upako. Niko hapa kwa ajili ya kurekebisha. Tunarekebishana safari ya kwenda mbinguni. Tunarekebishana habari ya kwenda mbinguni. Sije ukasema mimi siwezi nikajisitiri mwili alafu wewe nikakwambia ujipodoe. Ni vitu viwili tofauti. Hilo utanisamehe kabisa. Na ndio maana huwa nasema hata watoto wangu, atakayevuka masharti aende huko. Kwangu mimi usije na suruali zako, peleka huko. Sije kabisa na mlegezo umenyoa kiajabu ajabu. Natimua kabisa. Maana mbinguni sitaingia na mtoto, kila mmoja anaingia kivyake. Kama amechagua kuzimu, haya ataenda. Kama amechagua mbinguni, haya ataingia. Mbinguni hatubembelezi kabisa. Kwa hiyo watu wa Mungu tuelewe kabisa. Hivi kwa nini siku moja ninapendaga sana kushuhudia, nilipeleka sadaka sehemu fulani kwa watoto yatima. Nilikuwa nimevaa hivi hivi, lakini gauni lilikuwa linafika chini, miguu ilikuwa haionekani. Alafu juu nilikuwa na kilemba. Mikono yangu hii ilikuwa haionekani, maana mikono kuna magauni mengine unaona tu vidole, mikono yote ina nani. Nilipofika pale kwenye kituo, yule sister mkuu wetu ananisalimia, asalamu alaykum. Nikamwambia Bwana Yesu asifiwe. Akasema wewe ni Muislamu, mbona umevaa hivi? Nikasema yeye, mimi ni Mkristo, kwani Muislamu? Kwa nini umejitanda hivi? Kumbe nikagundua sisi wa Kristo tumekuwa uchi. Mpaka tumeshapigwa na majina kwamba wanaovaa vizuri ni wenzetu. Nikamwambia mama, hapana, mimi huyu ni Mkristo na jina langu naitwa Naomi. I say jamani, mimi nikajua Muislamu. Mbarikiwe sana, mnautanda mili zenu. Ngoja twende katika Mathayo. Mathayo 11. Andika hilo somo. Nasema basi msiwaogope, kwa maana hakuna neno lililositirika ambalo halitafunuliwa, wala lililofichwa ambalo halitajulikana. Niwaambialo nyinyi katika giza, lisemeni katika nuru. Kila kwa siri lihubirini juu ya nyumba. Msiwaogope wauao mwili, wasiweze kuua na roho. Tafadhalini, afadhali mwogopeni yule mwenye kuangamiza mwili na roho katika jehanamu. Sasa watu wa Mungu anasema msiwaogope watu, maana hakuna neno ambalo halitasitirika au lililositirika, au hakuna neno ambalo lenye siri lililofichwa halitajulikana. Maana anasema nitakalowaambia katika giza, nyinyi lisemeni katika nuru. Tena mumuogope yule awezaye kuua roho na mwili katika jehanamu. Tumuogope Mungu. Hatuogope mitume na manabii, mafuta na maji. Lazima tuseme hayo maji mnayatoa wapi? Hayo mafuta mnayatoa wapi? Mpaka watu Inavyosema, msiwaogope watu wauao mwili, bali mwogopeni yule auae roho na mwili. Ni Mungu tu. Nasema ni Mungu. Sasa usiwaogope kwa sababu eti ni adui unamwogopa, eti nikisema ataniroga nisitauza. Mwambie ukweli, mwambie mimi ninaye Mungu, ila sitaogopa kukuambia umeniroga vya kutosha, lakini ngoja nikwambie, sitakufa bali nitaishi. Zaburi 118 mstari wa 17, nao nasema sitakufa bali nitaishi, nami nitayasimulia matendo makuu ya Bwana. Bwana ameniadhibu sana, lakini hakuniacha nife. Kwani unaogopa sasa? Unakuwa na hofu. Mwambie mtu maovu yake apone. Eti wamesema nikisema watanipeleka polisi. Mara nyingi wanaoshuhudia nasema mimi polisi nimeingia zaidi ya mara 5. Mpaka wenyewe akasema huyu kashachanganyikiwa, mwacheni huyu. Nawaambia sijachanganyikiwa, ila ukweli nitasema. Kama wewe ni polisi unatetea watu wavae uchi, mimi nitasema kabisa. Kama mke wako anayavaa watoto wako, nitasema. Unajua dhambi siku zote tukihubiriwa dhambi linatukereketa, yani dhambi wagi inachoma moyo, unaungua moyo, unashindwa kuvumilia, wanakuja wanakufuata. Sasa tuwaambie watu wavae vimini, watu watutembelee uchi. Wamesababisha ndoa za watu, wamevunja ndoa za watu kwa sababu ya mavazi, kwa sababu ya kutokusitiri mili. Wanaume za watu wameacha wake zao kwa sababu ya mavazi ya kikahaba. Lazima tuwaambie, tusiwaogope. Lazima huwezi kupita hapo na kimini chako eti unapita unawanengulia wanaume. Wewe heshimu ndoa ya mwenzio. Tena tena, acha mazoea. Sitiri mwili wako, ficha dhambi zako. Biblia inasema msiwaogope, waambieni. Haiwezekani hata siku moja dada unapita kwa kaka, unamkuta kaka wa watu hana mpango kabisa na wewe, lakini unaanza kujionesha, oh, hujambo, naomba namba ya simu, sije nilikuona, oh, sehemu fulani. Anaanza kujipendekeza na wewe umkemee. Shida na nyinyi sijui waga mnafungwa ufahamu. Akishasema hivi, oh, sawa kabisa, inawezekana ikawa ni mimi kabisa. Yaani naye hujakosea. Unajua haya mambo bwana, wewe acha tu. Basi ndio tuzungumze haya tayari uasherati. Lakini akija hapa na jina, oh kaka, nilikuona, samahani, ile siku tulipanda daladala. Wapi? Mimi nilipanda na wewe. Hebu niangalie dada, shut up yako. Unaona? Ila pepo jamani, nilienda nimkamata yule kaka. Hasa wanawake wakiona una biashara, usipotumia maarifa wanakufilisi. Mimi nakwambia. Mwingi atajifanya na chagua chagua, oh, shingapi haipungui jamani. Oh, basi jamani, mimi nikajua vitu vimeshuka bei. Vimeshuka bei, ulienda kuvileta wewe au yeye anaenda kuzoa? Kumbe anamtaka yule baba. Akitoka hapo, oh, jamani, baba nani? Baba nani nakuwa baba nani? Kumbe hamjui hata jina. Hivi naitwa nani kweli? Ah, mimi naitwa Devi. Oh, asante Devi. Jamani Devi, hapo shingapi? Kemea. Lazima anaingiliwa na mapepo ya uasherati. Usiku ukilala unaanza kuliwaza lile lililokuja jana kwenye biashara yako. Kesho akipita, basi njoo, njoo basi. Ah, yani ni bora nimekuona. Unajua jana yani sijalala. Kweli, kweli. Haya sasa, tayari washaanza usherati wao. Kemea, usimwogope. Mwambie hapa mimi niko kwenye biashara. Kama unanunua haya, nunua basi. Lakini masuala ya kwanza kuniongelesha toka asubuhi umesimama hapa, hivi watu wanakufikiriaje? Lakini mwanamke akiona una biashara, nakwambia usipotumia maarifa baba, kaka, unabaki na mbao tu. Mimi nakwambia unabaki na mbao kabisa. Maana watakuja wanajipendekeza, wao wanatafutaga hela tu, wanajua Wewe wanafikiri hali na zoa zoa hapo, unaenda unajichekesha kwenye biashara ya watu. Mazoea. Kwani usiende kucheka kwa mwanamke mwenzio? Bado endi. Lakini unakuta ni shilingi ngapi? Akisema 5,000. Haya, nitarudi. Anajua yule ni mwanamke. Lakini kwa sababu ni mwanaume atazunguka, atapita huku, itashindikana, atajiongelesha, ataweka mambo yake, ataona uchungu na muuma mpaka atembee naye ndo arizike. Pepo jini mahaba hiyo ndo anarizika. Sasa na wewe mama, baba, usipotumia maarifa, familia yako utaiangamiza kwa sababu ya makahaba. Mimi nakwambia usiwaogope, wakemee. Lakini atakuja hapo anashikashika na lenyewe. Sasa ukishalipa nafasi, linakuja siku nyingine, nimekuja na zawadi. Oh, nyumbani kule ukifika kula chakula unafungua kwenye hotpot unakunja sura, utafikiri umelishwa Piriton, sijui Panado, pua zote zinakunjamana, kumbe kahaba ameshakulisha limbwata. Utaeleweka tu wewe, tulie kabisa. Lakini kwa sababu umempa nafasi, na ndio maana anakuja mpaka anadiriki kuleta vyakula nyumbani, unashindwa kula chakula. Alafu ukiulizwa mbona hujala usiku, nilikuwa nimeshiba. Kahaba kamletea. Na ndio maana saa hizi shetani amepanga hivi, wewe mwanaume usiyetulia ndani, ukishatembea na mdada anavuta ile nguvu za kiume, na ndio maana mtambo unakuwa usomi. Shauri lako. Watu wanalia tuombe, tuombe nguvu za kiume. Maeneo ya Ikulu haiwezi kuinuka tena. Hey, unaanza baba katika jina la Yesu, unaona hey, wewe mbona unaonyeshwa vitu vya ajabu wewe? Mimi bwana nilimpenda huyu mwanamke. Mambo hayasomeki kwa sababu ukishatembea nalo ni kwamba linavuta nguvu za kiume. Ukiwa kwake mambo yanaenda sawa, ukiwa ndani ya ndoa mnara usomi, ndio utajishughulisha mwenyewe. Mimi nakwambia, kwa sababu hutaki kutulia, leo nitakwambia usiwaogope wauao mwili, heshimu ndoa yako na wewe baba. Leo watu hapa, yani unakuta mwanamke kamweka mume wa mtu mkononi, akipiga simu nataka 200,000, masikini huyu anapaparuka jamani, amani inakosekana mpaka ataipata tu, atakopa. Yani unakuwa kama wenda wazimu. Unajua mwanaume akilishwa limbwata anakuwa kama mjinga, yani chochote masikini anaenda tu, yani kama kondoo. Jamani, ukimwambia wewe ya familia yako ina, yani kashageukia kwa kahaba. Kwa lazima sasa tuelewe kwamba makahaba, hebu tuangalie katika Methali huku yako maneno yanasema kwamba maneno ya kahaba, Methali ngapi? Kama sijakosea, lilikuwa kwa andiko nasema kahaba huwaga na maneno ya kubembeleza. Sasa akikunasa wewe, tajuta. Nakwambia utajuta.
Eti unaenda kufungua baba eti.
Utajuta, utajuta. Ilikuwa katika Methali. Basi
Wewe.
limenipotea kidogo, lakini lile andiko lipo linaelezea kabisa maneno ya kahaba, jinsi anavyokamata, jinsi anavyoongea. Biblia haifichi kitu, inasema kweli. Sasa ndugu yangu, yawezekana unasikia hapa tunahubiri. Ndugu yangu, uwe makini sana. Akikukamata yule Yezebeli utajuta tu. Nakwambia utabaki na mbao. Sasa mbao tutaona. Leo unatembea.